Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tume ya Uchaguzi Zanzibar imemtangaza mgombea kupitia chama cha CCM Hussein Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar. Zaidi ya Wamarekani milioni 70 wamepiga kura katika uchaguzi wa urais wa nchi hiyo mpaka sasa, zaidi ya nusu ya jumla ya wapiga kura wote wa mwaka 2016. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tume ya Uchaguzi Zanzibar imemtangaza mgombea kupitia chama cha CCM kuwa mshindi siku moja baada ya uchaguzi kufanyika nchini Tanzania. Uchaguzi huo ambao ulifanyika kwa siku mbili kwa mara ya kwanza visiwani humo. Tutarejea tena muda sio mrefu na taarifa hiyo kwa ziada. Tukiwa huko huko lakini Tanzania, jambo ambalo limekuwa gumzo nchini humo ni namna baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani walivyopoteza nafasi zao kwenye uchaguzi mkuu wa jana. Kwa mujibu wa matokeo yanayoendelea kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, upinzani umepoteza ngome zao. Wagombea hao hata hivyo wanapinga matokeo hayo. Kutoka Dar es Salaam, Egan Sala amekuwa akifuatilia zoezi la kutangazwa kwa matokeo hayo.
Vyama vya upinzani vimepata pigo kubwa, ikiwa ni baada ya kuanguka kwenye majimbo kadhaa, yakiwemo yale ambayo yaliaminika kuwa ngome imara za vyama hivi vya upinzani. Mapema asubuhi ya hii leo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia alikuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Freeman Aikaeli Mbowe, alitangazwa kuwa ameanguka, ikiwa ni baada ya kuhudumu kama mbunge kwenye jimbo la Hai kwa takribani miaka 15. Baadaye kiongozi mwingine wa upinzani, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe, naye ikatangazwa kuwa ameanguka, ikiwa ni baada ya kuhudumu kama mbunge kwa vipindi kadhaa kwa takribani miaka 15 huko Kigoma. Mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia aliungwa mkono na chama cha ACT Wazalendo, Tundu Antipas Lissu, akiongea na waandishi wa habari akatangaza kutokuutambua uchaguzi huu pamoja na matokeo yake kwenye ngazi zote, akitaja sababu kadhaa ikiwemo kuzuiliwa kwa mawakala wa vyama vya upinzani kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini pia Lissu akawaomba waangalizi wa kimataifa pamoja na wale wa ndani pia ikiwemo jumuiya ya kimataifa kuukataa uchaguzi huu pamoja na matokeo yake.
Hatuwezi tukatambua au tukakubali kitu ambacho sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Huu sio uchaguzi, kwa hatuwezi tukatambua chochote ambacho kimefanyika tangu jana, chochote, kwa sababu huu haukuwa uchaguzi. Na pili, hatukubaliani na chochote ambacho kimefanyika na matokeo yoyote. Tatu, ni Watanzania ndio walioibiwa haki yao ya kuchagua viongozi wao. Na tumesema mara nyingi sana katika kampeni hizi kwamba hatutakubali chochote ambacho sio uchaguzi huru wa haki na unaokubalika, ambao ni credible. Kwa hiyo Watanzania ambao haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka imeibiwa kihuni namna hiyo, imevurugwa kihuni namna hiyo, wana wajibu wa kuchukua hatua kutetea na kudai haki zao za kidemokrasia.
Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiendelea kutangaza matokeo kwa ngazi ya urais hapa jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi limesema hali ni shwari na wale wote ambao wanapanga au wanadhani wanataka kufanya vurugu wafikiri tena. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda maalum ya polisi jijini hapa, Lazaro Mambosasa, ameeleza.
Kipindi cha kampeni kimeisha, tuko kazini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atafikia mahali akaamua kusema aingie barabarani, atakutana nasi barabarani.
Waangalizi wa uchaguzi huu, wale wa ndani pamoja na wa kimataifa waliopewa vibali vya kutazama uchaguzi huu, Bado hawajatoa taarifa yoyote rasmi, lakini wapo wale ambao taarifa zao zinategemewa kuanza kutoka siku ya Ijumaa. Eagan Salla, BBC, Dar es Salaam.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema maelfu ya maafisa wa usalama watawekwa kulinda shule na makanisa kufuatia shambulio la kisu mjini Nice. Mtu mmoja alikuwa na kisu na kutamka maneno "Mungu ni mkubwa" kwa Kiarabu aliwashambulia watu katika kanisa la Notre Dame na kuwaua watu watatu. Walioshuhudia tukio hilo wanasema alijaribu kumkata kichwa mmoja wa watu hao kabla ya yeye kupigwa risasi na kujeruhiwa na polisi. Ufaransa bado ipo kwenye taharuki ya mauaji ya mwalimu wa shule Samuel Paty, na raia wengi wa nchi hiyo wamekuwa wakitetea maadili yasiyoegemea udini. Nice bado wanakumbuka matukio ya mwaka 2016 wakati watu 86 walipouawa na mhamiaji kutoka Tunisia alikuwa anaendesha lori. Lakini miongoni mwa Waislamu kuna ghadhabu kwa kile wanachokitaja kuwa ajenda ya Rais Macron dhidi ya Uislamu. Chama cha upinzani cha Labour nchini Uingereza kimemsimamisha kiongozi wake wa zamani baada ya kukataa sehemu ya ripoti kuhusu jinsi gani chama hicho kilikabiliana na malalamiko kuhusu unyanyasaji wa Wayahudi wakati wa uongozi wake. Bwana Corbyn amesema ukubwa wa tatizo hilo lilikuzwa kwa sababu za kisiasa. Kimbunga cha Zeta kimeshambulia fukwe za Louisiana na Mississippi nchini Marekani, ukileta kasi ya upepo ya kilomita 175 kwa saa. Gavana wa Louisiana amewaomba wakazi wote kujilinda na kujiandaa kuhama katika makazi ya maeneo ya pwani. Kimbunga hicho kinaelekea New Orleans ambapo usafiri umesitishwa. Imesalia siku 5 tu kabla ya kupiga kura katika uchaguzi wa Marekani na kampeni zimepamba moto kweli, huku ushindani ukiwa mkuu sana kati ya Rais Trump na Bwana Biden. Hadi sasa Wamarekani milioni 70 wamepiga kura. Hii ni zaidi ya nusu ya jumla ya wapiga kura wote wa mwaka 2016. Wakuu wa mashirika ya Twitter, Facebook na Google wameshutumiwa kwa kuminya uhuru wa kisiasa nchini Marekani kwa namna wanavyoshughulikia maudhui yenye utata. Chama cha Republican kinadai hawawatendei haki wahafidhina, ilhali wale wa chama cha Democrat wanasema hawaondoi taarifa zenye kupotosha kama inavyotakiwa. Lawama hizi zilijitokeza wakati wa kikao cha Seneti kinachojadili mustakabali wa sheria ambayo itawabana wanaotoa huduma za mitandao kuwajibika kwa yale yanayoandikwa kwenye mitandao yao. Waziri Hamsin na taarifa ifuatayo.
Mashirika matatu ya mitandao ya kijamii ambayo ni maarufu sana, Google, Facebook na Twitter, wanaamua maudhui gani ya kutangaza, kuyaondoa au kuacha kwenye majukwaa yao.
But it has also given these internet platforms the ability
Hili limesababisha bunge la Seneti la Marekani jana kuuliza swali, uwezo huu si mkubwa sana? Lakini kwanza unaweza kufikiria hili kwamba inafika wakati hata kwa magwiji wa teknolojia, kompyuta inasuasua.
We are unable to make contact with Mr. Mark Zuckerberg.
Thank you, Chairman.
Nilisikia taarifa za ufunguzi. Nilipata changamoto sana nilipotaka kuungana na nyinyi.
Mtandao ukawa imara na kikao kikaendelea, suala kuu likiwa upendeleo. Haya mashirika makubwa ya mitandao ya kijamii wanatumia uwezo vibaya kuminya chama cha Republican. Trump anadhani ni hivyo.
Nakabiliana na vyombo fisadi vya habari na pia tunashindana dhidi ya makampuni makubwa ya teknolojia.
Anamaanisha nini akisema hivyo? Anazungumzia kuratibu? Kwa mfano ni kama hivi. Wakati wa maandamano huko Minneapolis baada ya kifo cha George Floyd, Donald Trump aliandika kwenye mtandao wa Facebook na Twitter akisema uporaji unapoanza, ufyatuaji wa risasi nao unaanza. Facebook iliruhusu hilo. Twitter ikasema inakiuka taratibu zake kwa kushabikia vurugu. Sasa inafaa wakuu hawa kuwa na uwezo mkubwa wa kuminya.
Mr. Dorsey,
Bwana Dorsey, nani amekuchagua wewe na kukuweka usimamie kile ambacho vyombo vya habari vinaripoti na yale ambayo raia wa Marekani wanatakiwa kusikia?
Wale wa chama cha Democrat wanasema mitandao ya kijamii hayajajitahidi kuondoa taarifa zenye kupotosha na kuwashtumu wa chama cha Republican.
What's happening here is a scar on this committee.
Kilichofanyika hapa ni hatari kwa kamati hii na bunge la Senate la Marekani.
Tunachokiona ni kuwatishia maafisa wakuu wa mashirika binafsi.
Mjadala mkuu huu ulikuwa kuhusu mustakabali wa kitovu cha teknolojia, hasa kifungu kinachojulikana kama 230 ambacho kinasema kwamba hakuna mtoa huduma au mtumiaji wa huduma ya mitandao atawajibishwa sawa na aliyechapisha taarifa.
Bila kifungu 230, mitandao inaweza kuwajibishwa kwa kila kitu ambacho watu wanasema. Italazimika kuondoa maudhui mengi zaidi ili kuepuka kupelekwa mahakamani.
Naomba kamati iwe makini sana kuhusu mabadiliko yoyote ya kifungu hiki cha 230.
Kama kifungu hiki kitaondolewa, watakaowajibishwa kwa utakachoandika au kusema ni mashirika makubwa ya mitandao. Hii pia inamaanisha mtandao wako wa kijamii unaoupenda unaweza kuwa na sura tofauti katika miaka ijayo. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Katika kipindi cha saa chache zijazo, shughuli za kampeni zitamalizika nchini Ivory Coast. Kulikuwa na kampeni za aina yake wakati rais aliye madarakani Alassane Ouattara anagombea mhula wa tatu, na wagombea wawili kati ya watatu wa upinzani wamekuwa wakitoa wito wa kususia uchaguzi huo. Hali ya wasiwasi imetanda katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo bado haikusahau vurugu zilizotokea mwaka 2010. Tunaangazia changamoto zinazoikabili nchi hiyo kabla ya uchaguzi huu muhimu. Esther Kahumbi anatuarifu.
Kulikuwa na fujo na vurugu wakati Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara walipodai ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2010. Fujo hizi zilisababisha vifo vya watu 3,000 na pia mgawanyiko wa kikabila. Alassane Ouattara akabaki madarakani huku Bwana Gbagbo akapelekwa kukabili mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya jinai ambako baadaye aliachiliwa huru. Bwana Ouattara mwenye umri wa miaka 78 anagombea tena muhula wa tatu, jambo linaloleta utata.
Nachukulia kuwa ni wajibu wa kiraia, ni kitu ambacho lazima nikifanye kutokana na kuipenda nchi yangu na chama changu.
Wagombeaji wa vyama vikuu vya upinzani ni Henri Konan Bédié, rais wa zamani katika miaka ya 90, na waziri mkuu wa zamani Pascal N'Guessan. Wanakaa kushirikiana katika mchakato huo wa uchaguzi. Kouadio Konan Bertin akiwa na umri wa miaka 51 tu, yeye hasusi uchaguzi huu. Vyama vilivyobaki vya upinzani vimekuwa vikitoa wito wa kuweko na uasi wa kiraia na kudai Ouattara kuondolewa ugombeaji wake na pia kufanyiwa mageuzi tume ya uchaguzi.
Nous voulons que cela soit réalisé de manière à ce que
Tunataka kila kitu kifanyike ili wale wanaoshiriki katika uchaguzi ni wale tu wana haki ya kufanya hivyo.
Ni muongo mzima tangu kutokea mgogoro wa baada ya uchaguzi wa mwaka 2011. Juhudi za upatanishi zilishindikana, hivyo uchaguzi wa urais siku ya Jumamosi, watu wanatumaini kupata amani.
On ne peut pas parler, on veut la paix.
Hatutaki matatizo yaliyotokea zamani yasitokee tena, tunataka amani tu.
Nous tous, on avait la paix. Palabre là, c'est pas bon dans le pays. C'est pas bon. Ce qui est passé là, on peut pas venir encore. On veut la paix.
Maandamano nchini kote yamesababisha vifo vya watu kadhaa. Kwa mdadisi wa kisiasa Sylvain Gussan ni kwamba wasiwasi wa hapa unaweza kuathiri nchi jirani.
Countries.
Économiquement, si cela devrait perdurer, notamment avec la désobéissance civile, les voies qui sont barrées, ça empêche quand même le commerce entre les pays sahéliens et la Côte d'Ivoire.
Nafikiri kiuchumi, ikiwa utadumu, ikiwa kuwakuwa na uasi wa kiraia, barabara zilizofungwa zitazuia biashara baina ya nchi za Sahel na Ivory Coast.
Donc à terme, c'est vrai que c'est tout nouveau, donc des provisions sont encore sur le marché, mais si ça se poursuit et que ça se radicalise, il y aura des incidences économiques aussi bien sur la Côte d'Ivoire que les pays de l'Interland.
Ikiwa hali itaendelea kwa muda mrefu, kutakuwa na athari za kiuchumi kwa Ivory Coast na nchini nyingine pia.
Ikiwa kutakuwa na vurugu za kugombania madaraka, basi itakuwa ni pigo kubwa kwa nchi hii tajiri ya Afrika Magharibi kutokana na miaka mingi ya utulivu wa kisiasa na kuungwa mkono na jamii ya kimataifa. Uchumi wa nchi hii uliimarika sana, lakini bado hakuna usawa wa kijamii na kiuchumi. Benki ya Dunia ina mtazamo wa matumaini kwa nchi hii mwaka unaokuja ikiwa utulivu wa kisiasa utaimarishwa katika miezi inayokuja. Esther Kahumbi, BBC.
Na matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ikiwemo kipindi cha Amka na BBC kila asubuhi na pia kipindi chetu cha redio kinachoitwa pia Dira ya Dunia. Na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na sasa tukirejea taarifa za uchaguzi na tunaelekea visiwani Zanzibar, wakati mshindi wa urais akiwa anatajwa, viongozi kadhaa wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo wamekamatwa mapema asubuhi, akiwemo mgombea urais wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Awali nilizungumza na Omar Said Shaaban, mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo, mwanzo nikitaka kujua kuhusu undani wa kukamatwa kwa viongozi wao takriban 6.
Ni kweli viongozi wetu zaidi ya 6 na wanachama wengi tu zaidi ya 30 wamekamatwa. Ni kwa sababu ya kusudio la mgombea wetu kutaka wananchi na wafuasi wetu wajitokeze hadharani kuonyesha msimamo wao wa kupinga kile kinachoendelea katika uchafuzi huu wa Zanzibar, ambapo kuna mikasa mingi imejitokeza ya wagombea wetu.
Hali kwa sasa iko vipi? Wameshatolewa?
Mpaka dakika hii viongozi hawa bado wako polisi, wako mikononi mwa jeshi la polisi, hawajatolewa. Kiongozi mmoja ndugu Ismail Jussa, yeye amepigwa vibaya mno, ameumia. Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba ameumia vibaya na amepelekwa hospitali ya polisi Ziwani, kambi ya polisi Ziwani, na taarifa nilizozipata hivi punde kwamba amehamishiwa hospitali ya Rahma. Kwa hiyo bado anaendelea na matibabu. Tuna kiongozi wetu naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar ambaye yeye alichukuliwa jana na jeshi la polisi na hatujui alipo mpaka sasa. Taarifa tulizokuwa nazo pia wamempiga na kumuumiza sana.
Unaposema umechukuliwa na jeshi la polisi, mlishuhudia akichukuliwa na jeshi la polisi, sio?
Walinzi wake, watu waliokuwa nao wakati huo, wameshuhudia tukio hilo. Ndio
Mmechukua hatua zipi mpaka sasa?
tunakosa ushirikiano kutoka jeshi la polisi wa kuwa access hawa watu. Kwa hiyo kama kuna taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba wamechukuliwa maelezo, tunaacha polisi waendelea taratibu zao, na sisi kama chama tutakaa na kutoa msimamo wa hatua gani tunachukua baadaye.
Wewe kama mwanasheria huna uwezo wa kuzungumza nao? Kwa mfano kama huyo kiongozi Ismail Jussa kama amepelekwa hospitali ya Rahman, huna uwezo wa kuzungumza naye?
Nimejaribu pia kuwasiliana na viongozi wa jeshi la polisi ambao sikuweza kuwapata simu zao mpaka dakika hii kuweza kujua hasa yuko wapi, kwa sababu hizi taarifa kwamba yuko polisi, yupo Arahma, yupo wapi, tumekuwa tukizisikia kwa watu wengine, lakini tumekuwa tukiwasiliana na viongozi wa jeshi la polisi. Mimi binafsi bado mawasiliano yao yamekuwa ni magumu sana.
Ukisema watu wengine, ni watu ambao wana ukaribu nao, ni watu wa aina gani ambao wanakupeni hizo taarifa?
Ni watu ambao wana ukaribu nao, ni watu ambao walikuwepo maeneo ya hospitali, wametuambia kwamba wamemwona maeneo hayo.
Na polisi wamesema kwa nini wamewakamata?
Kwa mujibu wa maelezo niliyopata, bado nilipoongea na baadhi yao kwenye simu, wanasema wametaka kuchukuliwa maelezo, wamekuwa charged kwa kuitisha, kwa kusudi la kuitisha maandamano. Hiyo ndo makosa ambayo wanawatuhumu nayo.
Kwa swali la mwisho tu, muda si mrefu hapa kumetangazwa mgombea wa rais Hussein Mwinyi ndiye ambaye anapeperusha bendera hiyo na ndio atakuwa rais wa Zanzibar katika kipindi cha miaka 5. Sijui kama chama cha ACT Wazalendo mmekichukulia vipi?
Msimamo wa chama kwenye hili siwezi kusema mimi hapa kwa sasa, lakini naamini chama kitatoa msimamo wake. Lakini awali mgombea wetu wa urais ameshaeleza concern zake, na kabla ya mgombea wetu wa urais kueleza concern zake juu ya uchaguzi huu, pia chama kiliwahi kuiandikia tume ya uchaguzi kueleza mapungufu mengi makubwa tuliyoyaona katika uchaguzi huu ambayo yanatia shaka uchaguzi huu kuitwa uchaguzi huru wa haki na wenye kuaminika.
Ni Omar Said Shaabani huyo mwanasheria mkuu wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Na tume ya uchaguzi ya Zanzibar imemtangaza mgombea kupitia chama cha CCM kuwa mshindi siku moja baada ya uchaguzi kufanyika nchini Tanzania. Uchaguzi huu umegubikwa na malalamiko ya kuwepo dosari kadhaa, huku kisiwani Pemba, kulingana na polisi, wakikamata zaidi ya vijana 40 kutokana na ghasia baina yao. Na pia chama cha ACT Wazalendo walikuwa wakidai watu 10 wameuawa mpaka sasa. Halima Nyanza akiwa Unguja ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na matokeo.
Hapa ni nje ya ukumbi ambapo matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana Oktoba 28 yametangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, ambapo mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshinda baada ya kupata asilimia 76.2 ya kura zote zilizopigwa, akimshinda mshindani wake kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad aliyepata asilimia 19.8 ya kura zote zilizopigwa.
Niwaahidi niko tayari kuyaendeleza maridhiano yaliyo katika katiba yetu na kushirikiana nanyi kujenga Zanzibar mpya. Zanzibar ni kubwa na muhimu kuliko tofauti zetu.
Hapo awali akizungumza na vyombo vya habari, mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad alisema kwamba hakubaliani na matokeo ambayo yalikuwa yakiendelea kutangazwa kuhusiana na ushindi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa tutaongoza kabisa katika kudai hili, na waomba wote walio katika kisiwa cha Unguja, wote, kila mtu afanye njia anayoweza katika kisiwa cha Unguja afike Michenzani round about sasa hivi bila kuchelewa, sasa hivi wote wote kabisa. Kama sisi viongozi tutauliwa, tutakamatwa.
Ushindi huu wa leo unampa nafasi Dr. Hussein Mwinyi kuweza kuongoza Zanzibar kwa miaka 5, huku akiongozwa na sera yake aliyokuwa yakiinadi yajayo yanafurahisha.
Naam, basi na hapo Maalim Seif Sharif Hamad alionekana wakati huo. Kabla hatujazungumza na mwanasheria mkuu, tumezungumza na mwanasheria mkuu baada ya kauli yake hiyo. Na tukirejea taarifa kuhusu mashambulizi yaliyotokea nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron amesema maelfu ya maafisa wa usalama watawekwa kulinda shule na makanisa kufuatia shambulio la kisu mjini Nice. Hii ni baada ya mtu mmoja aliyekuwa na kisu na kutamka maneno Mungu ni mkubwa kwa Kiarabu aliwashambulia watu katika kanisa la Notre Dame na kuwaua watu watatu. Walioshuhudia tukio hilo wanasema alijaribu kumkata kichwa mmoja wa watatu hao kabla ya yeye kupigwa risasi na kujeruhiwa na polisi. Ufaransa bado ipo kwenye taharuki ya mauaji ya mwalimu wa shule Samuel Paty, na raia wengi wa nchi hiyo wamekuwa wakitetea maadili yasiyoegemea udini. Nice bado wanakumbuka matukio ya mwaka 2016 wakati watu 86 walipouawa na mhamiaji kutoka Tunisia alikuwa anaendesha lori. Lakini miongoni mwa Waislamu kuna ghadhabu kwa kile wanachokitaja kuwa ajenda ya Rais Macron dhidi ya Uislamu. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile kuhusu mgombea wa chama cha CCM Hussein Mwinyi kutangazwa mshindi wa nafasi ya urais Zanzibar kwa asilimia 76, huku mpinzani wake mkuu Maalim Seif akiwa mshindi wa pili kwa asilimia 19. Pia kuna makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Tume ya Uchaguzi Zanzibar imemtangaza mgombea kupitia chama cha CCM kuwa mshindi siku moja baada ya uchaguzi kufanyika nchini Tanzania. Uchaguzi huu ambao ulifanyika kwa siku mbili kwa mara ya kwanza visiwani humo ulikamilika jana baada ya zaidi ya wapiga kura 500,000 kushiriki katika mchakato huo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.